Yeah. Nzumbi MC, piga panapo uma wewe.
Piga panapo uma.
Sikiza, maskani barafu wanazigandisha, ma MCs mtani tunawakalisha, tunatekenya juujuu wanazipandisha, na tukirudi mtani tunawadedisha.
Chap chap yo.
Boom. Orapi.
Yes bana, unaambiwa piga panapo uma, pale pale chini ya moyo yani, au sio? Yes. Mimi nikwambie tu kwamba leo tupo na Nzumbi MC all the way from Nyegezi Raxiri Mwanza, pande fulani hivi zinaitwa Kuzenza, au sio? Dar es Salaam Mwanjelwa kwa chini hivi. Tunapiga panapo uma mpaka pande fulani hivi za Nyamalango, Raxiri Mwanza, maeneo fulani hivi kwa Vini Miracle Bites, au sio? Ukija hapa Nyamalango, chimbo ni moja tu la kupata vitu vitamu vitamu, au sio? Unaweza ukamleta baby mama, unaweza ukamleta mwanao, unaweza ukamleta niga, yani kila mtu anaruhusiwa kufika hapa kwa ajili ya kuweza kupata bites, lakini pia kupata vinywaji fulani hivi ambavyo ni murwa zaidi. Lakini leo tunapiga panapo uma brand chini ya mwanetu mwenyewe kabisa, rapper, MC, freestyler, yani mkali wa hizi mambo ambaye anakwenda kwa jina la Nzumbi MC. Bana, mambo vipi?
E bwana, ni shwari.
Ujue pale VOT Media kuna kitu kinaitwa Drop Bars. Mimi nikupe shout out kwa sababu MC wa kwanza aliyeweza kuifungua ile session ilikuwa ni wewe mwenyewe.
Yeah. E bwana, ni kweli sahihi, na mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza. Nakumbuka ilikuwa ni simu moja umenipigia, oya, nikasema chap, nafika kwa muda huo huo, tukafanya na tukatisha sana, nakumbuka.
Yeah. Yeah, tulipiga panapo uma. Hebu niambie impact ya ile session kwako wewe imekujenga vipi na umepiga hatua zipi labda kwa mwaka jana ule pale 2022?
Kwanza mwaka 2022 ulikuwa ni mwaka mzuri sana kwangu kwa sababu interview ile tuliyofanya mara ya kwanza kabisa ni kwamba nimepata bahati, nimesikilizwa na watu wengi sana Brother Maushapu, kwa sababu huwezi amini mpaka brother Nikki Mbishi Unju Bini Upupu aliweza kupitia ile interview na akakuta pale kuna jambo lake ambalo limemhusu kati yangu mimi na yeye, na akataka watu pia waweze kufahamu, akaweza kuappreciate na akalipost kwenye akaunti yake.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni jambo moja kubwa sana ambalo tulifanya.
Au sio? Yes bana, lakini mbali na hivyo inaonekana wewe utakuwa na uhusiano wa karibu sana na Unju, sio?
Ukaribu sio sana kwa sababu ni umbali kidogo, sababu yeye yuko Dar es Salaam, mimi nipo Mwanza, ila mawasiliano tunawasiliana mara moja moja sana, ila yani actually kabisa tunawasiliana tu yani mara mara.
Yeah. Last time nakumbuka uliniambia kwamba role model wako, mtu ambaye anakumenta katika huu utamaduni wa hip hop hapa Bongo ni Nikki Mbishi, si ndio? Yeah. Sasa hebu niambie labda kuna ushauri au chochote kile, yani support ya hali au mali ambayo unaipata kutoka kwa Nikki Mbishi ipo kwa namna moja ama nyingine, au tunafanya nini na Nikki Mbishi mpaka hivi sasa?
Support ipo kubwa kwa sababu blaza ana appreciate ambacho nafanya, na pia huwa unajua mablaza huwa wanatuangalia madogo tunavyofanya, wakiona kitu kizuri wanasema yes, hiki kitu kizuri, wakiona hiki kitu kibaya lazima wakaushe. Kwa hiyo mimi ninachokifanya naona blaza kweli ana appreciate mpaka kulipost pia, hiyo nao ni moja ya kitu ambacho inaonyesha kwamba kweli hapo dogo langu fanya kweli, usichoke.
Okay.
Yeah.
Hivi zile piga panapo uma zimeshatoka hadi ngapi hadi sasa?
Zile piga panapouma bwana, zile zipo mbili mpaka sasa hivi.
Ziko mbili. Hivi zile huwa tunaandika au ni ma freestyle tu tukiingia pale kwa booth?
Zile waga ni ile ni miandiko kabisa, ile pure. Ile waga ni miandiko, ile sio freestyle, ile ni miandiko, ila freestyle zinapigwaga mara kwa mara sana ile ile.
Oya wewe unayotutazama, zile piga panapo uma volume 1, volume 2 tunachora pia mistari. Piga panapo uma Nzumbi MC tumekuwa tunakuona sana kwenye majukwaa tofauti tofauti ukitema freestyle. That's why nikaamua kukuuliza kama zile huwa tunachora maandishi au tunatema freestyle kwa booth, lakini kizuri ni kwamba umenyoosha mwenyewe kwamba unaandika. Tuna mpango zifike ngapi vile?
Zile bwana, zile na mpango zifike 4 kwa sababu zitafika 4 kwa sababu moja, kwa sababu 4 ni namba yangu ya bahati katika sehemu yoyote ile ya maisha yangu ambayo ninapokuwepo.
Yeah. Okay.
Na 4 pia hiyo hiyo ndo mwezi wangu mimi wa kuzaliwa. Kwa hiyo na mpango zifike 4. Zikifika 4 tutastop afu tutaendelea kupiga panapouma zaidi.
Hivi kwamba hiyo namba 4 ni namba yako ya bahati, sawa, sikupingi wala nini. Ulishafuatilia masuala mazima utaalamu wa haya mambo ya numbers ya kutoka kwa labda kwa philosophers au wataalamu wengine tofauti tofauti,
Imani tu ni bora kuliko dini, si unajua?
au sio? Kwa hiyo kutokana na imani yako namba 4 namba yako ya bahati.
Yani namba yangu ya bahati.
Sasa mimi nakutuma au naweza kusema nakupa homework, au kama waga unafanya hivyo endelee kufanya. Kamfuatilie mtu mmoja anaitwa Gego Master.
Mi Kila Gego Instagram anaandika andika kuhusiana na hizi mambo za numbers, utakutana pale kwamba huu mwaka huu ni mwaka wa namna gani na vitu vingine kama hivyo hapo. Hata wewe ambao unatutazama pia for the culture, kwa ajili ya utamaduni wa hip hop, mtembelee mwanetu pale Gego Master kwa ajili ya hiyo hapo inchi. Tunaendelea mwanangu Nzumbi MC. Kilinge kilikuwa muhimu sana katika maisha yako ya hip hop, au sio? Sasa hivi waga unahudhuria kilinge gani mwanangu?
Bwana, kiukweli nisiwe muongo, Kilinge nina muda mrefu sana mpaka sasa hivi sijahudhuria, kwa sababu Kilinge kimekuwa ni adimu sana kwa mkoa wetu wa Mwanza, na hivi karibuni nilipata taarifa kutoka kwa Blaza Gamba Junior, kama unampata, alinipigia simu akaniambia kwamba mdogo wangu kuna kilinge kimeanzishwa mitaa ya Kirumba hivi karibuni, kama wana Jumapili moja tu sidhani toka wameanza mpaka sasa hivi, ila sijapata bahati ya kuhudhuria, lakini actually ni muda mrefu sana yani sijahudhuria Kilinge.
Hii issue kutokuwepo kwa kilinge labda kwa jiji kama la Mwanza ambao tunaamini lina ma MCs wengi kabisa, kwako wewe linakukata kwa namna ipi yani kwenye game yako?
Da bwana, kwanza yani unajua Kilinge ni sehemu moja ya kwenda ku vibe, sababu pale inakuwa ni hip hop pekee. Yani ni hip hop pekee. Kwa hiyo yani ile midundo ma MCs wanavyokuja wanafanya pale, na wewe ukiwa unahudhuria pale, kuna kitu sana kinakuwa kinaingia na unakuwa unaongeza kidogo ujasiri wa kushika mic, ujasiri wa kuperform kwenye majukwaa makubwa makubwa. Mimi mwanzo nilikuwa siwezi hata kushika mic, nilikuwa naogopa hata dakika 2 nilikuwa simalizi. Nakumbuka mwanzo kabisa Kilinge hicho cha Nyegezi hapo, huyu nani, huyu Gadi ndo alikuwa ni mwanzilishi.
Paza sauti Kilinge hiyo.
Yeah, paza sauti, umeona bwana. Kuipo kule juu kule naogopa hata kwenda kuomba mic, yani naogopa yani, ila huwezi amini mwisho wa siku nimekaja nikawa ni mtu mmoja ambaye nikishika mic watu wana vibe, watu wananisubiria nishike mic nitishe, watu kibao tu wako wanasema kweli hapa.
Wenyewe wanakuambia kwamba pale Kilingeni ndo tunakutana na mashabiki zetu, sio? Yeah. Kwa hiyo labda hivi hapa Mwanza nyinyi ma MC ambao mnafanya hip hop, waga mna chama chochote labda cha kinachounganisha ma MC na nini au iko vipi?
Kwa kweli kwa swala la chama hilo silitambui, na kuhusu wasanii wa Mwanza na mimi mara nyingi sana naona tu kwenye magroup labda ya WhatsApp. Naona tu kama kwenye magroup ya WhatsApp kwamba wadau wa mziki Mwanza unajikuta huko mle ndani, na ukiangalia mle ndani matukio yanayoendelea ni siku mbili tatu mara yamekata. Kwa hiyo mimi ninavyoona tu ni kwamba labda sidhani kama kuna familia rasmi ambayo imesha announce kwamba hiki ni chama labda cha wasanii Mwanza sio ni, ila hiyo sijapata kufahamu zaidi.
Tunakwama wapi sasa hapo mwanangu katika issue kama hiyo?
Hiyo bwana, hapo naona ni uongozi, naona uongozi na utayari pia wa wasanii wao pia, wao wasanii kama wasanii. Wengine wasanii pia hawako tayari nao mambo. Umeona?
Sasa uongozi kivipi? Maana mimi naamini kama hakuna chama kama hicho hata uongozi obviously hakuna, sio?
Hakuna, ndio, kwa sababu uongozi unachosema ni kwamba uanze kutengenezwa uongozi. Umeshanisoma? Yaani uongozi ule wa kuformulate au mambo yote kuhusu wasanii, kuhusu kikao, kuhusu kufanyaje, kuhusu mikakati yote, yani kwamba ifanyike, watu kadhaa wawepo, watu wasanii waitwe, wapewe kila kitu kinachobidi kufanyika katika hilo swala, mambo yaende sawa. Ikifanyika hivyo nadhani itakuwepo.
Okay, sawa. Hiyo imekaa kihivyo, huo ni ushauri wako, ni kitu kizuri, kitu positive sana. Lakini turudi sasa kwenye game yako ya muziki. 2023 ndo kama hivi, leo tarehe 22. By the way, Nzumbi toka mwaka umeingia hujaachia kazi yoyote, kimya sana. Wauni wanasema kumepoa sana, au sio? Sasa vipi mikakati iko vipi kwa mwaka huu 2023 katika kusukuma ili gurudumu mzee wangu?
Kwanza tu niwaambie kwamba mashabiki zangu ni kwamba Nzumbi hajapoa wala Nzumbi ni wa moto mno mno mno. Yaani kila unapomtamka Nzumbi sasa hivi huwezi amini. Kwanza unabidi unaulizwa mara mbili mbili, unamfahamu huyo mchizi? Kwa sababu ni noma, si unajua zile. Yaani ni kwamba iko hivi, huu mwaka 2023 bwana kuna madude mengi sana, sijui nikwambie vipi blaza. Kwa sababu tuanze tu kwanza kwa blessing ya moja kwa moja. Huu mwaka kwanza nimeanza na collab moja nzito sana, ipo inapikwa na blaza Gamba Junior. Kwa hiyo muda sio mrefu litasikika hilo dude na watu watalipata na mambo yataendelea. Ila kuhusu project zangu pia ni swala tu la kwamba nimsubiri tu wao wenyewe wataona kila kitu nitakuwa kiko announced na mambo yataenda sawa kabisa yani.
Hivyo ndivyo unavyoweza kutuahidi Nzumbi MC, piga panapo uma. Okay? Issue ya management imekaaje mwanangu? Bado hatujapata manager labda kutumanage, kutupush na kwa namna moja ama nyingine.
Issue ya management bwana mpaka sasa hivi bado ndugu yangu, sababu kuna watu baadhi ambao wanaaminia ni marafiki zangu pia ni mablaza vile vile, wanakuwa tu wanasema yes, mdogo wetu bwana huyu, ngoja tumfanyie kitu hiki na hiki, nikihitaji hiki na hiki, wanasupport. Mablaza kibao sana, watu wengi sana, ndugu zangu wa karibu, Matikila Vasco ni mmoja wapo, watu kama hao. Shazi.
Ushakutana na issue kukatishwa tamaa katika huu muziki ambao unaofanya?
Nishakutana nao sana. Nishakutana nao sana. Cha kwanza, kwa mfano kama kuna hiyo moja nimewahi kwenda kwenye interview moja kwenye radio fulani. Nimefika pale nikaambiwa kwanza hiyo ngoma inabidi iwe ndani ya flash. Sasa na flash mimi sijabeba. Na mchizi nimeongea naye ananiambia masuala ya, nikamuuliza wewe vipi, akaniambia fresh wewe njoo tu.
Yeah.
Nimefika pale lile pigo kwanza nimekaa, nimefika saa 6. Kipindi kinaanza saa 9. Kwa yale masaa yote nimekaa nasubiria, nilikuwa na mamba msalabani mwanangu sana yule.
Mateso bila chuki.
Mateso bila chuki. Sasa tumefika pale tumekaa. Hiyo siku alikuwa anakuja kuwepo Saa Nature na Ben Paul. Wamefika pale wametupita pale kwenye benchi pale, tumekaa benchi la mwanzo pale kwenye reception pale. Tumechill pale tumekaa. Wakaingia wao wakatisha wakatoka. Mbona muda unaondoka? Tukaenda kumuuliza mchiza anasema bana nyimbo kwenye flash. Nikamwambia sasa blaza, mbona kwenye flash mimi ngoma hujaniambia wala nini? Kwa hiyo lile swala nikaona yani lilinivuruga vuruga moja kwa nyingine, nikaona kabisa hapa tunakatishana tamaa kabisa hapa, sababu nilikuwa na mwanangu yule akaniambia bwana mdogo wangu mateso bila chuki wetu shuke.
Ulipigwa pigo moja baya sana.
Moja baya mno yani, baya sana yani.
Kwani sasa Nzumbi, ngoja kwanza. Hiyo issue inakuwa ni umekatishwa tamaa au ulikuwa unapashwa, yani tuseme unapashwa habari ya kufuata utaratibu?
Utaratibu sio issue kwa sababu pale mimi ninge kwa mfano kama isingekuwa vile kusingekuwa na shida yoyote ya kufanyika lile swala pale, ile interview ingefanyika, sio umeshanisoma. Na swala la nyimbo kutokuwa kwenye flash au nyimbo kuwa kwenye simu alizuii kipindi kufanyika, umeshanisoma. Kwa hiyo pale lingefanyika tu, hata tungetisha hata kwa midundo ambao wanao wao tungeua bado.
Okay. Sawa, tofauti na hicho
Tofauti na hicho kwangu mimi hapana.
mimi ninavyofahamu sasa, kwa mtu ambaye anafanya muziki hata kama wewe hivi, mbali tu na kutokuwa na management, by the way unaweza ukawa na ile timu ambayo inakusupport, si ndio? Unayo timu kama hiyo?
Ya timu nayo hiyo, na timu ya watu kama 6 hivi ambao wananisupport katika kila hatua ambao naifanya mimi, kuanzia kwenda kurekodi mziki, kushoot videos ambazo na shoot, vitu kama hivyo, na watu baadhi ambao wanasupport.
Tunaweza tukawafahamu labda kwa ridhaa yako mwenyewe.
Kwa majina naweza nikutajia pia.
Yeah.
Mtu wa kwanza anaitwa Matikila Devasco, shout out kwake. Mtu wa pili ni Niga Kokonyo. Mtu wa tatu ni Nkusa the Swag.
Q Swag. Yeah.
Ya Nkusa the Swag.
Okay.
Mtu wa nne ni Mshebi.
Yeah.
Mtu wa tano kabisa ni blaza mmoja anaenda kwa jina la, si nimtaje si nimwache huyu, maana huyu bana huyu ndo si nikwambieje.
Hatutaki kumwacha mzee. Umetaja wanne, bado wawili. Warapi? Ayo che.
Rapi, umeona bwana.
Yeah.
Mtu wa tano si ndio?
Yeah.
Mtu wa tano ni Nzumbi 33 na mtu wa sita ni Nzumbi 44.
Hao ni mabrother kabisa, sio?
Ya, au ni family kabisa yani.
Okay.
Yep.
Yeah, hao ndio timu ambao wanakusupport kwa namna moja ama nyingine. Lakini sasa mbali tunakuwa na timu hiyo, ni timu ambayo ina, tuseme huo ndio uongozi ambao uko nao wewe as Nzumbi brand, sio? Mbali na hapo, naamini pia kuna wana wengine ambao unaishi nao poa na wanatoa support kwa namna moja ama nyingine kitaa. Ni vyema pia tukawajua kwa kuwa recognize na kuwa appreciate ili kuwa motivate zaidi kuendelea kujitoa kwa ajili ya Nzumbi MC.
Sawa, ni sahihi. Yaani ni familia kubwa sana. Yaani nikianza kwa haraka haraka tukianza, yaani nikisema nianze kuwataja majina I say itakuwa ni orodha moja ndefu sana, lakini hata wachache wao, au sio?
Yeah. Tuwajue hata wachache wao.
Kuna mtu mmoja anaitwa Hafian Kid, huyo ni mmoja wao.
Yeah.
Kuna mtu mmoja huyo ni mdada by the way anaitwa Mutkot.
Yeah.
Alafu kuna mtu mwingine anaitwa Wabuda Steel.
Okay.
Kuna mtu mwingine anaitwa Boban OBOB.
Yeah.
Mtu mwingine anaitwa Paul Simba.
Au sio?
Yeah.
Bana, shout out kwao pia kwa sababu wanafanya kitu poa. Kwa sababu mimi naamini Nzumbi mpaka tunakuona hapa hivi kuna watu wanakaa wanakupambania, si ndio? Yeah. Hebu sasa tuzungumzie maisha yako ya muziki, lakini kuhusianisha na maisha yako ya kawaida mbali na muziki, au sio? Nzumbi, unakaa mtaa wa Kuzenza Kijiweni, lifestyle ya pale na huu muziki ambao unaofanya vina correlate vipi pale?
Yaani kwa mziki unaofanya ni hip hop, na hip hop ni uhalisia, na mtaani kwangu pale na Naishi uhalisia sana. Yaani hivi hivi unavyoniona ndivyo hivi hivi ambavyo nilipo. Yaani huwezi amini wewe mwenyewe tumetoka mtaani sasa hivi, yani tunavyoongea hivi na hivi hivi nilivyonikuta na ndo hivi hivi nilivyo. Yaani naishi uhalisia sana na si fake kama si fake ili iwe real. Yeah.
Kwa wale ma MC ambao wapo kijiweni pale pale kuzenza alafu hawafanyi hip hop, una kipi cha kuambia katika kudumisha utamaduni?
Nadhani tu ni wao wanauoga, labda pengine wanahisi wanachokifanya labda hakina quality au hadhi ile ambao wao wanaiwaza, lakini sivyo. Wafanye, wasichoke, waendelee kufanya.
Hivi ukisikia unavyotajwa tajwa na rappers wa hapa Mwanza, machali wenzio, yani katika mistari labda sehemu moja ama nyingine, si ni nini, yani lugha fulani hivi za kejeli zinakuja moja kwa moja kwa Nzumbi, taswira gani ambayo waga inakuijia kichwani kwako juu ya yule mtu ambaye anakuwa anakutaja?
Na moja kwa moja naona ni upendo, na hip hop ni upendo, umeona? Kwa hiyo moja kwa moja naona kabisa huu ni upendo na ni ishara mojawapo ya kwamba kweli watu wananifeel, watu wananipenda, watu wanatamani niendelee kufanya makubwa zaidi ya hichi ninachokifanya. Kwa hiyo it's all about love.
Au sio? Ya, lakini pia nikihusianisha na hicho, hebu tupige story sasa kama watu wa hip hop. Nzumbi MC, mwaka huu 2023 tangu umeanza tumekuwa tukishuhudia kwamba kuna bifu kati ya Rapcha pamoja na Dizasta Vina, sio? Lakini hiyo bifu inahusishwa kwamba comment za Twitter, sio? Rapcha ametoa story nyingine freestyle, Mwamba akaja akajibu na best friend. Lakini tumekuja kuona tena Mwamba Rapcha ametoa nuclear freestyle, Dizasta ametoa tribulation. Katika utamaduni wa hip hop wako sahihi kivipi?
Wako sahihi kwa sababu game inakuwa hot, game inachangamka, watu wanainuka, watu wanaendelea kupekua pekua na kuangalia. Kwanza ukiachana na beef, wanakuwa wanaangalia pia ngoma gani ambazo wewe ulizifanya kabla hiyo beef. Kwa hiyo wanaenda kuangalia kipi ni kitu bora na kipi ambacho sio kitu bora. Kwa hii battle, mfano mzuri wa hii battle ya Rapcha na Dizasta. Sasa hivi Dizasta ndiye anaonekana mshindi, afu Rapcha anaonekana ni loser, kwa sababu watu wameenda kupekua madini ya nyuma ukiachana na ili bifu nyuma wamekuta mzigo wa Dizasta huko full, na wamepekua nyuma ya Rapcha wamekuta mzigo huko full. Wamelinganisha, wameona kabisa huku na huku uzito huko huku. Kwa hiyo Dizasta anaonekana mshindi, dogo anaonekana loser.
Kwa hiyo wewe sasa comment yako ni nini labda by the way kwa Rapcha pamoja na Dizasta in general?
Comment yangu ni kwamba Rapcha tu ni kwamba kapigwa panapouma. Kwa hiyo hawezi kutamba yani.
Yeah.
Yani pigo baya alilokutana nalo, sababu we kama unaandikiwa dakika 11 mzee na wewe ulikuja dakika 8 ndio unajua ushindi. Pigo baya sana. Kwa hiyo mateso bila chuki.
Unamshauri nini?
Cha kumshauri Rapcha labda tu aendelee tu kutamba na watu wake, aachane na hawa watu wengine, watamuua.
Neno lolote kwa Dizasta kwa juu ya hicho alichokifanya,
Aendelee tu kupiga panapouma, asichengeshe mpaka waseme ushahidi ulipo.
au sio? Yes. Sasa Nzumbi MC, nadhani tumebonga story nyingi sana, au sio? By the way, wewe ni mwalimu by professional na sasa hivi bado upo chuo?
Ne, bado nipo chuo sasa hivi.
Mwaka ngapi sasa hivi?
Watatu.
Kozi gani?
Mwalimu.
Ah, ni mwalimu au sio? Mwalimu wa masomo gani? Mtu anataka kufahamu, watu wanamsikia tu Nzumbi piga panapo uma. Pengine labda waga anakuchukulia tu poa, huyu msela tu ndio ile akipaga mic ana perform, kumbe ni mwalimu. By the way, level ipi?
Swala la elimu, si unajua swala la elimu, si unajua elimu, si unajua sio kwamba ile bahati tu, si unajua masuala ya elimu ni bahati.
Yeah. Yeah.
Ila sio kwamba bado tunausomea, hatujaunani kabisa, ila ni mwalimu wa Kiswahili na historia.
Da, kweli ndio maana fasihi imetulia sana pale. Big shout out kwako mwanangu, au sio? Mwanangu, hebu niambie mchango wa Buda na BOB, maana nawaona tupo nao hapa, wamekupa support, sio? Wana mchango gani katika game ya Nzumbi, yani by summary, yani hebu tuambie.
Da, kwanza bana nikiongelea wanangu bwana BOB na Wabuda, naweza nikakwambia kwamba ni watu wa karibu sana. Ni kwa masaa 24 yanaweza yakakosekana masaa kama matatu au mawili tu kwenye masaa 24. Na kuhusu support yao ni kwamba popote pale kutapokuwa kuna swala inahusiana na mziki, hawakosi kunisanua kwamba oya, kuna swala hili hapa. Ikitokea uwezekano wao kwenda nao, natimba nao. Ikitokea uwezekano wao kuwaacha na kuja kuwaletea tukio, bwana oya kilifanyika hiki, ndo ambacho kinafanyika.
Oya Wabuda, kama kaa hivi, Nzumbi mwanangu ni rapper au Nzumbi MC ni mtu wa namna gani?
Oe, inakuwaje sana ndugu? Nzumbi kwa mimi jinsi ninavyomjua Nzumbi ni MC ambaye Ni MC tishio kwa MC wote Mwanza kwa jinsi ninavyofahamu, kwa sababu nimekaa naye baadhi ya sehemu mbalimbali, nimekaa naye baadhi ya mazingira, na kila muda ambao mimi ninapokuwa naye tunafanya vitu ambavyo kwa anayesikiliza yoyote inakuwa ni funzo na inakuwa ni kama elimu kwake, kwa sababu Nzumbi ni msanii ambaye naweza nikamzungumzia kama ni msanii bora wa kizazi kipya, kwa sababu anakuja na madini mapya, anakuja baadhi ya nyimbo zake kunakuwa na elimu ambayo wewe mwenyewe ukisikiza nyimbo wewe unakuwa umegain kitu.
Bana, wanakupata vipi mwanangu?
Mimi napatikana mtaani hapo kijiweni Nyegezi. Sana sana ukitaka kunipata ulizia tu Stili wa Buda utanipata. Pozilabeka.com kwa Kutuli.
BOB kama kawa piga panapo uma, au sio?
Oza kama kawaida,
Mwanangu Nzumbi MC ni Nzumbi hatari sana pande za Mwanza kwa mujibu wa Buda, au sio? Kitu gani ambacho kinakuvutia zaidi kwa Nzumbi MC?
au sio? Bana MC bana anaumiza, au sio? Afu kila anapopanda mimi hajawahi kuniangusha yani. Kashapanda stage nyingi anaumiza kweli yani. Kwa yani hamnaga mengi waga tunapiga panapo uma, hatujawahi kufeli.
Wanaokutazama kupitia VOT Media, una kipi cha kuambia juu ya Nzumbi MC, juu ya crew yenu nzima? Mmesema wapi nini?
Pozilabeka.
Pozi la Beka pale.
Si tupo, afu tupo ma MC wapo, afu si tunazidi kuumiza tu, piga panapo uma. Wala.
Okay. Hivi Mamba Msalabani pia ni mwana ambaye upo naye karibu sana. Mamba haujawahi kufanya naye collab yoyote kwa namna moja ama nyingine?
Mamba kuhusu collab hatujawahi kufanya, ila lipo collab letu, ila bado hatujaenda kulipika.
Au sio?
Ila lipo, ya lipo. Na sio collab tu, yaani kuna mangoma kibao tu yapo. Na yeye pia kwa taarifa yake nzuri ni kwamba anatoa albamu yake inaitwa Mateso Bila Chuki.
Okay. By the way, hapo hapo ndo nilipokuwa nakuja. Soko la hip hop sasa hivi naona wasanii wengi wamebase sana kwenye kuproduce album na kuuza wao wenyewe kwa njia ya email pamoja na social media zingine ambazo zina access kufanya nini, kumfikishia mtu kazi, sio? Kwa Nzumbi imekaaje hiyo?
Mimi kwangu mimi ni kwa mfano nikitoa album mimi nitaiweka kwenye digital platform zote za muziki, nitaiweka pale, nitaitunza pale, na hard copy pia nitakuwa nauza pia. Ila moja kwa moja kwenye kila digital platform ya muziki, muziki wangu mimi utakuwepo. Na hata hii Piga Panapouma 1 na 2 inapatikana Audiomack, inapatikana YouTube, pote ipo inatulia.
Hatujai kukutana na kikwazo cha namna moja ama nyingine na familia tunayoishi nayo pale nyumbani, aidha kwa mshua au bi mkubwa?
Hamna, wazee wangu mimi hawajawahi kuniwaza kabisa.
Tunapiga pale pale, au sio?
Pale pale.
E bana, Nzumbi MC, hebu bonga na wanao sasa, mbona kutazama kupitia VOT Media like yo hivi na hivi hivi na hivi, ili waweze kuelewa zaidi.
Bwana wanangu, kwanza nafurahi sana kukutana na nyie leo kwa mara ya kwanza, na tuendelee tu kusapotiana. Nzumbi MC ndo huyu hapa, na audio yangu pia na video pia, Piga Panapouma volume 1 na volume 2 zinapatikana YouTube pia, Audiomack zinapatikana. Nenda pale, subscribe, comment, share, kila kitu, mambo yawe safi. Madude yanakuja, ni wewe tu swala la kunipa muda wako na kunipa masikio yako, ila huwezi amini pigo baya linaenda kupigwa muda sio mrefu.
Yes. E bana, hivyo ndo anavyomaliza Nzumbi MC pale kitaa cha Instagram. By the way, mimi ni Maushapu Rasta, natokea VOT Media kama hivi. Tembelea VOT Media pale mjini YouTube uweze kusubscribe, like, comment, share na wana pia waweze kuona unyama unaofanyika ndani ya VOT Media. By the way, tunapatikana Instagram @VOT_media, Twitter VOT_media, lakini pale kitaa cha Facebook tunapatikana @VOTMediaTZ, au sio? By the way, big shout out kwa mwanangu wa damu kabisa ambaye anafahamika kwa jina la IM_designer pale kipande cha Instagram, mtaje kama Mr. Muda. Yeye ndio ameweza kusababisha sisi tuweze kuonekana kama hivi, unatusanda pale pale live ulipo, si ndio? Lakini nikwambie kwamba hapa tulipo sisi tupo ndani ya Nyamalango Street, kitaa fulani hivi cha Malimbe Luxury Mwanza Mwanza. Tupo kwa Vini Miracle Bites. Hapo ukifika unapata bites za aina zote, lakini kizuri ni kwamba unaweza ukasukumia kwa vinywaji baridi ambavyo ni soft drink kabisa, watakupa huduma hapa hapa. By the way, sisi hatuna la ziada, tunakwambia bye bye.